KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Naam, hali gani mtazamaji wa KHAIRIYYA Online Television? Kama ndio kwanza unafungua channel yako ya KHAIRIYYA Online TV, tunakuomba usisahau salama neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Na msafara wa magari zaidi ya 100 na pikipiki zisizopungua 100 vile vile, na waumini wa Kiislamu walikuwa wamepata nafasi na bahati ya kushiriki sherehe za Maarifi Day kwa mwaka 2025, moja kwa moja wakiwa wanaelekea katika taasisi kongwe Tanga, Shamsia ama Tamta, kwa ajili ya kuweza kuwazuru masheikh zao ambao kama ndio asili ya taasisi ya Shamsul Maarif. Kama unavyoona katika video zetu, hicho ni kikosi maalum cha wanafunzi wa makao makuu ya Shamsul Maarif Tanga, na wao wakisema hawaachi nyuma msafara wetu ambao kwamba una zaidi ya dakika 15 kutokea makao makuu ya Shamsul Maarif mpaka kufika pale Tamta, lakini na kuzunguka zaidi ya jiji zima la mkoa wa Tanga. Kama tunavyoona katika video, msafara ukiwa umependeza kabisa, na gari ya Mudiri Sheikh Samiri bin Sadiki ikiwa ipo moja katika magari yaliyokuwa kwenye msafara, lakini vile vile naibul mudir wa taasisi ya Shamsul Maarif vile vile katika msafara, bila kusahau Sheikh wa mkoa wa Arusha naye pia yupo katika msafara huu pamoja na wanafunzi wa makao makuu na matawi mbalimbali ya mjini na nje wakiwa wameambatana sambamba kabisa katika ziara hii. Gari inayoonekana ni gari ya mudir na mbele yake ni gari ya naibul mudir wa Shamsul Maarif Sheikh Samiri. Gari hiyo ikiwa ipo katika msafara wa kuelekea kuzuru kaburi ama asili yao kule Shamsia. Mtaendelea kubaki nasi KHAIRIYYA Online Television. Kama inavyoonekana, gari ya mudir namba E 9T616 ECK, hiyo hapo gari ya mudir Sheikh Samiri, lakini mbele ni gari ya naibu mudir, ikiwa wote sambamba kabisa katika msafara wa kuelekea Tamta Mashamsia kwa ajili ya ziara maalum. Na ikiwa leo Julai 8 ni ufunguzi wa sherehe zetu hizi ambazo zitadumu kwa siku tatu mpaka siku ya tarehe 10 Julai, sawa na siku ya Alhamisi. KHAIRIYYA Online TV, Hassan Makaya nyuma ya kamera, Bakara Thumani Tandiko, endelea kubaki nasi.
Maarifa ya Shamiri milele itabakia kwa baraka za Mudiri Ibni Abi Bakari. Na msafara umeshatia kambi makao makuu ya Shamsia Tamta kwa ajili ya kumzuru Sheikh Muhammad ibn Ayoub. Gari hilo ni gari la naibu mudir wa taasisi ya Shamsul Maarifi likiwa ndio linaingia makao makuu ya Shamsia Tamta, lakini nyuma ni gari la mudir Sheikh Samir bin Sadiq likiwa nalo linachukua nafasi ya kuingia taasisi ya Tamta ama Shamsia hiyo. Gari ya mudiri hiyo ikionekana tayari kwa ajili ya kwenda kumzuru Sheikh Muhammad Ayubu kisha kugeuza makao makuu ya Shamsul Maarif, ikiwa leo tarehe 8 Julai ni mwanzo tu wa sherehe zetu za Maarifi Day, tukiwa tuna siku mbili mbele kukamilisha. Naam, naibu mudiri huyo kama anavyoonekana namba T616 ECK, ikiwa ni gari ya mudiri Sheikh Samiri anafunguliwa mlango kwa ajili ya kuweza kushuka. Naam, kwa wale ambao hatumfahamu Sheikh Samiri, basi huyu ndio Sheikh Samiri bin Sadiki, ikiwa watu wana sharafu wanapata baraka kwake kwa namna ambavyo na yeye amezipokea kwa wazee wake. Naam, Sheikh Samiri bin Sadiki ndo anaingia kwa ajili ya ziara, ikiwa wanafunzi wale ambao walikuwa wamevalia t-shirt maalum kwa ajili ya ziara na wao wakiwa sambamba kabisa kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika kwa mudiri, akiwa anasubiri protocol iendelee ili aweze kupata idhini ya kuingia, ikiwa hakuna lolote ambalo kwamba linaweza kumkwamisha katika ziara yake. Sheikh Samiri Sadiki tayari ameshawasili, dalili ya kwamba jambo linaenda kukamilika dakika chache zijazo. Lakini baada ya dua msafara utaendelea kuzunguka jijini Tanga na badala yake kurejea makao makuu ya Shamsul Maarifi Duga. Sheikh Samir Sadiki anaingia na baada ya hapo tunawaacha muendelee na dua, kisha mengine yataendelea. Endelea kubaki nasi KHAIRIYYA Online Television kwa habari, matukio na mengine mengi Tanga na nje ya jiji la Tanga.
Nyama jambo. Naona baadaye tutaonana zaidi. Marungu yuko kule ndani. Hapo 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 hapo. Naona jambo kaachia vijana. Sisi hatuna vijana. Kama manda yenyewe. Chelewa. Tena mwenyewe apambana. Mwenyewe apambana. Hataki kushindwa.
Tayari dua ya kumrehemu Sheikh Muhammad bin Ayub imekamilika na Sheikh Shabani, Sheikh wa mkoa wa Arusha, akiwa ni wa mwanzo kabisa kutoka, lakini nyuma yake akiwa ni mudir na naibul mudir na mashehe wengine waliobakia, bila kumsahau Sheikh Rajabu Kiungiza, kadhi wa mkoa wa Arusha, naye akiwa amewasili, ni moja katika mazao ya Shamsul Maarif, wakiwa nao pata bahati ya kushiriki Maarif Day 2025. Tayari msafara una dalili ya kwamba punde tu utarejea makao makuu ya Shamsul Maarif. Lengo na mazumuni ni kuendelea ratiba nyingine ambazo zimeandaliwa. Sheikh Shabani, Sheikh wa mkoa wa Arusha tayari, lakini Sheikh Samiri mudir wa Shamsul Maarif naye anawasili katika gari yake kwa ajili ya kurejea Shamsul Maarif, lakini msafara utazunguka katika mji wetu wa Tanga katika barabara ambazo zimechaguliwa zitakazopata nafasi na bahati. Tayari gari hiyo imeshafungwa. Gari ya mbele ni gari ya naibu mudir wa Shamsul Maarifi, naye akiwa sambamba kabisa kushiriki tukio hili bila kulikosa. Endelea kubaki nasi KHAIRIYYA Online Television mwanzo mpaka mwisho wa matukio yetu haya.
Msafara umerejea makao makuu ya Shamsul Maarif Duga, na mimi sina la ziada. Ulikuwa nami Hassan Makanya mwanzo mwisho, nyuma ya kamera Abubakar Athumani Tandiko. Tukutane kwenye jambo jingine.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.